Kuanzia leo kisimbuzi cha antena ni bure. Lipia miezi yako miwili na uendelee kufurahia burudani kutoka Azam TV. Menyu imekamilika.
Tunakuletea burudani kizalendo zaidi. Pata kisimbuzi cha antena kutoka Azam TV bure. Lipia kifurushi cha Ngorongoro kwa miezi miwili ili upate kisimbuzi chako na ufurahie menyu iliyokamilika kutoka Azam TV. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 saa 12 na dakika 50 jioni ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani kwangu. Una uhakika?
Mteja wa mwisho amelipia Kivulini Restaurant ulikuwa wewe, ndipo upotevu ulipotokea.
Una la kujielezea? Ni ukweli, nimefanya muamala nikiwa nyumbani, nimeitoa chakula changu, nimelipa kwa sim banking.
Patie simu yake, weka loudspeaker tusikie.
Halo, tunaongea na Azai Kijiwe Nongwa?
AKA Mama Shibai.
Tunapiga simu kutoka benki ya CRDB. Tunapenda kukujulisha kuwa miamala yako ya sim banking imekupatia ushindi wa gari mpya aina ya Toyota Harrier.
Nimeshinda sim banking bwana.
Swaiba, mambo yote yapo Sim Banking, yaani humu tu. Fanya miamala ujishindie ndinga kali sambamba na Tembo Points. Tembelea Play Store au App Store kupakua Sim Banking app au piga nyota 150 nyota 03 alama reli.
Nani ameiba vijiko?
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naam, bila shaka pasipokuwa na shaka umzima wa afya popote pale ulipo, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Baragumu Live ambacho kinachomoza kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Karibu uamke na sisi kwa mara nyingine tena, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, Ijumaa karimu ambayo ndugu zetu Waislamu wanajiungia katika nyumba za ibada kwa pamoja wao na kwa wingi wao kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi tuko vizuri kabisa kamili gado, na kama ambavyo unafahamu kwamba joto la uchaguzi kadri ya siku zinavyozidi kwenda linazidi kupanda, na matukio mbalimbali yamekuwa yakijitokeza katika nafasi mbalimbali, wagombea udiwani, ubunge mpaka ngazi ya urais katika vyama mbalimbali wamekuwa wakiwatafuta wananchi kwelikweli kwa lengo la kuwaeleza ni nini watawafanyia pindi tu endapo watawachagua katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ambalo ni jambo la kitaifa. Yako mambo mengi katika matukio ya kampeni, lakini pia yako mambo mengi ambayo yanahusu maendeleo ya jamii, biashara, uchumi ambayo tutakwenda kuzungumza kwa kina, lakini pia tegemea uchambuzi wa kina zaidi. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela, bila kumsahau Dr. Salem Simtenga, mama mkwe kamili yuko Kamili Gado, lakini bila kumsahau Emily Lazarus naye yuko hapa, lakini sio yule wa nchi jirani, ni majina tu haya bwana.
Salimia watu bwana, salimia watu upate information full.
Habari asubuhi.
Salamu,
Mnaendeleaje jamani?
tuko vyede.
Sio ushasema tupo kamili gado.
Kwa amekujibia
Mko vyede.
Amenijibia tayari.
anakusumbua kuambia kukufanya tena uanze kutumia
Eh.
Furaha
muda.
Mm.
ni kufurahi na marafiki.
Kabisa.
Kwenye michakato ya maisha ya kila siku,
Mm.
kuna msanii mmoja ni Mwana FA alisema kuna vitu vingi sana vya kumwomba Mungu kabla tujamuomba utajiri. Sio, umenipata eh?
Mm.
Sasa wakati unafikiria kumwomba Mungu utajiri, anza kufikiria pia kumwomba Mwenyezi Mungu afya njema. Kijana wetu mmoja wa Geita kule alisema afya njema ndio, alisema ni dhahabu ya kwanza.
Mm. Ndo utajiri wenyewe.
Sasa mimi nataka nikupe leo hii,
Mm.
omba sana Mwenyezi Mungu akupe marafiki wazuri katika maisha ya kawaida tu, sio umenipata eh?
Mm.
Yaani marafiki wazuri ambao watakushauri, ambao utakapokosea watakwambia umekosea hapa.
Mm. Mm.
Si tuko hapa eh? Ukiwa katika nafasi yoyote ile pale, na ndio maana kwenye ngazi huku za viongozi wakubwa kwenye mataifa huku unaweza ukamtafuta mshauri binafsi, sio umenipata? Ni kiongozi mkuu una ruksa ya kumtafuta mshauri binafsi atakaye kuambia bwana Mwakapotela, hapa umebananga kabisa, yaani umebananga, yaani umeharibu kweli kweli.
Mm. Mm. Umeharibu.
Yanapo umechochora vibaya mno.
Si umeona eh?
Yeah.
Yeah, kwa sababu nasema kama vichwa vyetu vingekuwa wazi tungewafahamu wale wote wakakimbia na wale wakukimbia, ila vingekuwa wazi vifua tungefahamu wale wote wanatamani kufa kila wanaogopa kaburi. Nimetaka tuanze na chakula cha madini ya asubuhi asubuhi kwenye maneno mazuri kabisa haya Ili watu waweze kwenda kwenye kazi kama kawaida.
Mm.
Ndio jamani, kampeni mnazionaje?
Ah, zinaendelea.
Zinaendelea vizuri, tunaendelea kusikiliza ili tufanye maamuzi sahihi.
Mm.
Kwa wakati sahihi.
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 Yeah.
Kadi zenu mmezitunza?
Tumezitunza mpya
Bado mpya.
Mmezitunza vizuri eh?
mpya kabisa yani.
Ah, bado mpya.
Mmezitunza dhidi ya majanga ya moto? Si kabisa.
Tuziwekee kinga au tuzilipie bima kabisa.
Zilipeni bima kabisa.
Tumezihifadhi kama inavyohifadhiwa black box ya ndege.
Si umenipata vizuri eh?
Eh.
Yaani mzihifadhi vizuri sana.
Nimemsikiza kijana mmoja kwenye moja ya story leo kwenye habari ya asubuhi njema. Kesho, I mean, leo mgombea mwenza atakuwa Arusha.
Ndio.
Ni njia kuja kwenda Tanga. Kazungumza mwananchi mmoja vizuri sana. Kasema tunawasikiza CCM, tunasikiza vyama vyote.
Safi kabisa.
Akasema afu tunakusanya zile sera kwa pamoja. Tarehe 29 sisi tutaenda kufanya maamuzi. Sema wache waje, tunawakaribisha sana, tunawakaribisha. Acha waje. Safarini Nchimbi tutamsikiliza, akiondoka watakuja wengine tutawapokea nao tutawasikiliza.
Ndio.
Ndio hiki unachokisema na kutusisitiza kwamba sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, panapokuwa na mkutano wa siasa, hasa kipindi hiki cha uchaguzi, watu wanajinadi, ni kwenda kuwasikiza, tusikie wanasemaje.
Ndio. Na Emili nimeambiwa na taarifa zote za ACT Wazalendo unazo wewe.
Ninazo,
Toka muda mrefu kubwa unazikusanya nazo wewe.
ninazo, ninazo, ninazo za ACT, ninazo za mzee wangu wa vitanda vya 6x6, ninazo nyingi yeah, ninazo Chauma.
Unajua mzee wa vitanda vya 6 kwa 6 ukimsikiliza katika mawazo ya kawaida unaweza usimuelewe. Lakini inabidi uende ndani zaidi kama unavyotafuta madini ya dhahabu.
Swala ni, na kinatotuponza wengine tushindwe kuelewa hizi sera Mwakapotela ni ile kusikiza juu juu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Toka Salem Simtenga.
Tusikize juu juu ina maana gani? Kwa kuambiwa ambiwa tu, yaani huendi pale kwenye
Kusikiliza juu juu. Ehe. Ushawahi kuona watoto wadogo wanavyokula ugali? Si mmekaa hivi kwenye sahani ule wakula kwa juu kama jumuiya nyumbani kule vijijini. Kinadonoa juu juu chenyewe. Yaani hazami ile deep. So unajua
Sasa kuzama, tunasikilizaje? Twende kwenye mkutano ama tufanye nini?
sikiliza ile sera, alafu irudi kuichakata kwenye halmashauri yako ya ubongo inamaanisha nini?
Maana uende kwenye mikutano ina maana hiyo.
Uende kwenye mkutano. Hata hapo kwenye mkutano usikae tu hivyo ukaisikiza tu amesema hivyo ukacha, huyu bwana huyu, hutamuelewa vizuri.
Mimi nafikiri kwenye
Maanisha yeah.
Ndio.
mkutano si anafafanua. Hizi nyingine unakuta kama tu unasimuliwa, labda kuna mgombea anasema hivi na hivi na hivi, unaona? Kwa hiyo unaishia hapo hapo, lakini ukienda pale ukaisikiliza, ukamsikia jinsi anavyoifafanua, sababu kwanza anaweza anasema labda nitafanya hivi, namna gani anaenda kufanya, unaona? Kwa hiyo yote hayo nafikiri pia yatakusaidia.
Ni kweli. Ndio maana nasema tushiriki sana kwenye hii kusikiliza wagombea wanasema nini kwenye nafasi zote jamani, kwenye nafasi ya udiwani, ubunge, mpaka nafasi zote za urais.
Hizi kampeni za
Huu ndio muda wetu. Unajua hata kwa mfano mimi nikamwambia bana HR ndani nikasikiliza kampeni kidogo, kipindi hiki ma HR wao wanazingatia pia kwamba kuna kampeni pale, naomba nikasikiliza mkutano mmoja japo kwa wiki mara moja moja. Ma HR mko vizuri, mtakuwa mmefanya vizuri sana. Kwa sababu huku ndiko tunakwenda kufanya nini? Kufanya maamuzi. Ndio maana nasema tunaomba, hawasemi tunataka kula. Tunaomba jamani. Tunaomba. Kwa sisi tuje maamuzi wananchi. Tuna habari gani Dorcas Salam Simtenga? Tunaanzia wapi?
Tunaanzia kule Mara, kuna habari ya kusikitisha kidogo ambayo ilitokea jana, ambapo inaripotiwa kwamba watu 7 wamepoteza maisha hapo hapo na mmoja kujeruhiwa katika kijiji cha Buganjo wilayani Rorya mkoani Mara kufuatia ajali iliyohusisha gari aina ya Succeed yenye namba za usajili T625 DYV iliyokuwa inatoka Tarime kuelekea Rorya baada ya kuligonga gari kwa nyuma aina ya Fuso T857 iliyokuwa njiani limepaki baada ya kuharibika. Mwanahabari wetu Musa Makali ndio alishuhudia tukio hili, labda tumsikilize na kisha tutarejea.
Ni tukio la kusikitisha linaloleta majonzi makubwa kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukio limetokea katika kijiji cha Buganjo hapo wilayani Rorya mkoani Mara. Watu 6 wanadaiwa kufariki dunia papo hapo na mmoja kujeruhiwa, na hapa baadhi ya mashuhuda wanaeleza hali ilivyokuwa.
Saa 9 usiku anakuja kunigongea, mzee, hebu ondoka, kuna ajali imefanya limetokea. Nikasema ajali gani? Tukaja naye mpaka hapa, kaja naye mpaka kwenye gari hapa, gari ikiwa inatoka Tarime ikavamia gari, yaani imeingia kwenye gari Moja kwa moja direct. Nikasema sasa ajali huyu alikuwa amelewa nini? Tukaanza kutoa mwili, kaanza kuangalia waliokufa pale. Waliokufa pale walikuwa wasichana watatu na kuna mmoja alikuwa na tumemtoa tukampeleka hospitali.
Poteza kweli watu sita kwa wakati mmoja sio vizuri. Kwa hiyo angalau madereva wangekuwa makini kwenye kazi zao ili angalau wanusuru maisha ya binadamu.
Wanaenda mbali na kuomba madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Sio wanaenda mwendo kasi sana kwenye barabara kulingana na usiku.
Angalau pombe waziache na mwendo kasi wazipunguze. Mimi hiyo tu naweza nikatoa ushauri.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Mark Njera, na hapa anazungumzia tukio hili.
Gari aina ya Succeed ilikuwa na abiria 7, kati yao wanaume walikuwa 4 na wanawake 3. Na katika ajali hiyo watu 6 wamefariki papo hapo, wakiwemo wanawake 3 na wanaume 3, majeruhi mmoja mwanaume. Tunachunguza chanzo na bahati mbaya sana bado hatujawatambua marehemu wote kwa majina, na baada ya kukamilisha uchunguzi tutatoa taarifa kamili.
Jeshi la polisi Tarime Rorya linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha tukio hili pamoja na kuwatambua marehemu hawa.
Mbaya sana.
Hivi gari ya Succeed ile inabeba watu wangapi?
Watano.
Watano.
Wawili mbele, watatu nyuma.
Wenyewe kwa ngapi?
7.
Saba.
7.
Yaani maana yake abiria wanne na anayeendesha watano. Nyuma watatu, mbele wawili.
Okay.
Ina sehemu kubwa sana nyuma huku haina viti. Ile buti yake.
Itakuwa labda wengine walikaa kule.
Kule nyuma labda. Na si unajua kule hamna mikanda, hamna kwa kujishika. Na hakuna viti.
Okay. Sawa. Na hili gari unaliona hili ni Fuso hiyo?
Yeah.
Lilikuwa limeharibika limesimama. Sasa hapa tunapoangalia tunaangalia kwamba kwa wahusika wote, madereva wote wa gari hili Fuso na hili lililopata ajali walichukua tahadhari, kwa sababu mwenye gari kama umeharibikiwa gari yako barabarani, cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuweka tahadhari, ishara kwamba kuna gari mbele imefanyaje, imeharibika. Ndio maana tunaambia tembea zile pembe tatu, unaweka mbele na nyuma. Mtu akifika anajua kuna nini, kuna gari mbele ambayo imefanyaje, imeharibika. Si tuko hapo? Na wengine wanaga wanachukua hatua, wanakata kama hawana ile, wanakata majani wanaweka.
miti
Lakini pia ni vizuri kufanya hivyo, lakini mkimaliza muitoe, msiache tena pale pale.
Wengine hawatoi.
Sio umenipata? Kwa hiyo
Ni ajali mbaya sana, sio kidogo
ndio ni ajali mbaya kwa kweli sana, na tunawapa pole ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao, lakini kikubwa zaidi tunachokumbusha hapa siku zote ni kuendelea kutii sheria, alama za usalama barabarani bila shuruti.
Bila shurti.
Hilo ni jambo la msingi, na kuchukua tahadhari, jambo la msingi sana.
Yeah. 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 Na wasiwasi hata na uzima wa taa za gari ndogo kama zilikuwa zinaona vizuri. Kwa sababu kwa mazingira ya hapo panavyoonekana ni sehemu iliyonyooka. Pamenyooka. Kwa hiyo ina maana kama huyu bwana taa zake zingekuwa zinafanya kazi vizuri, pengine, yani tunalabdisha, unajua, pengine angeliona hilo hata kwa mbali. Sababu taa za gari zinapiga, zinaona mbali kiukweli.
Unajua Emili, mwendo kasi ndio ambao una wakati mwingine unaamua ajali itokee kwa namna gani. Yaani hata kama itatokea haitaleta matokeo hasi kwa kiasi hicho. Sio bwana, pata ndugu yangu eh? Yaani ukiona athari gari mpaka imekuwa hivi, na maana na lile gari kwa limesimama haijaungana, ina maana ulikuwa mwendo mkali.
Mwendo ulikuwa mkali.
Hata kama taa zako unaziona sawa zimekutia sehemu, ni vizuri kuwa na taa ambazo zenye mwanga mkali, lakini zisiwe na mwanga mkali mpaka kuwaumiza wengine. Huko barabarani unajua unaendesha huko magari, yaani unapigwa taa mpaka unatoboa macho zaidi, kama macho unataka kutoka.
Pia nadhani ukaguzi wa taa zifanyeje, uangaliwe. Uwe na taa ambazo zipo, na wanashauri mara nyingi taa ambazo zimekuja na gari ndizo ambazo zinapaswa kuwepo, kwa sababu kule wenzetu kuna vipimo kulingana na ukubwa wa gari.
Mm.
Sasa kuna wengine wanaongeza taa ambazo zina mwanga mkali. Unajua taa kulingana na gari pia. Tuko hapo.
Yeah.
Mm.
Kikubwa ni kufuata sheria na kuchukua tahadhari sana barabarani,
Pole kwa wafiwa.
na hasa kipindi cha furaha ni vizuri zaidi kuwa makini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Aya. Wanakwambia usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, sio unipata eh?
Mm.
Yaani maamuzi, yaani kipindi upo na furaha imezidi, kuna baadhi ya vitu punguza. Tena inabidi uchukue tahadhari kubwa sana ukiwa barabarani na ukiwa katika maeneo ya starehe yale. Lakini ukiwa na huzuni sana usifanye maamuzi, subiri kidogo, angalau akili itulie tulie kidogo, ili kama ni ile furaha basi ichukulie kawaida, afu fanya maamuzi, utakuja kunishukuru.
Mm. Mm. Sawa sawa, basi tunatoa pole kwa wafiwa na tunahama kutoka huko tunaelekea kule Tabora, tukitambua kwamba kampeni zinaendelea nchini, kampeni ambazo kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29.
Ndio.
Sasa kwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Samia Suluhu Hassan yuko kule Tabora. Jana aliwaahidi wakulima wa tumbaku katika mkoa huo kuendelea kulikuza zao hilo na kulitafutia soko bora zaidi ili liendelee kuleta tija kiuchumi, sambamba na ahadi ya kushughulikia madai ya fedha ya muda mrefu wanazodai wakulima wa tumbaku kutoka makampuni binafsi yaliyonunua tumbaku kutoka kwa wakulima hao. Mgombea huyo yupo katika mwendelezo wa kuomba kura kwa wananchi wa mkoa wa Tabora na leo ataendelea, ambapo jana alikuwa katika wilaya za Uyui, Urambo na Kaliua, ambapo amesema serikali itaendelea kuongeza kampuni za kununua tumbaku ili kupanua wigo wa masoko kwa wakulima wa zao hilo. Aidha, ahadi zingine zilizotolewa na mgombea huyo ni zilizotolewa kwa mkoa huo ni pamoja na kuendelea kujenga shule za msingi na sekondari, kujenga masoko ya kisasa ya mazao na skimu za umwagiliaji, miundombinu ya barabara na madaraja, pamoja na upatikanaji wa uhakika wa huduma za maji na umeme. Tuisikilize taarifa hii na kisha tumsikilize mgombea mwenyewe urais akizungumza katika eneo hilo jana, alafu tutaendelea.
Pamoja na yote yaliyosemwa ambayo tumefanya kwenye sekta ya elimu, sekta ya umeme, sekta ya afya, maji safi na salama na ujenzi wa mabarabara, bado natambua kwamba wana Urambo bado mna kiu ya maendeleo. Sasa kusimama kwangu hapa, nitakwenda moja kwa moja nijielekeze katika yale ambayo tunakuja kuyatekeleza. Kwanza nizungumzie kidogo kuhusu zao la tumbaku. Hapa Urambo wameimba vijana wangu wale kwamba tumbaku ndio mkombozi wa uchumi wa Urambo. Sasa nina takwimu chache zinazonionyesha kukua kwa uzalishaji wa zao la tumbaku. Mwaka 2021-22, mwaka wetu wa kwanza kuingia, na Bashe nadhani alikuwa naibu waziri wa kilimo, akiwa naibu waziri wa kilimo, 11,208 za tumbaku. Tunavyozungumza leo hapa, Bashe akiwa waziri kamili wa kilimo, Urambo imezalisha tani 20,492. Lakini wakati ule mwanzo tumbaku ilikuwa inanunuliwa kwa kuchaguliwa, hii daraja la kwanza, la pili, la tatu, hii reject haichukuliwi. Lakini Bashe alivyokuwa waziri wa kilimo amejitahidi kutafuta makampuni ambayo wanachukua tumbaku yote, hakuna reject, tumbaku yote. Lakini zaidi ya hapo amejitahidi kufufua kiwanda cha tumbaku pale Morogoro, ambapo tumbaku tunayozalisha inakwenda pale, inaongezwa thamani, ndipo inasafirishwa kwenda nje. Sasa mapato ya wakulima ndani ya Urambo mwaka 21-22 Wakulima walipokea dola za Marekani 11 milioni. Sasa hizo ukizigeuza kwa pesa yetu ni pesa nyingi sana. Lakini mwaka jana wa milioni 50 zimeingia hapa Urambo. Hizi ni fedha nyingi. Kwa usishangae ndugu zangu kuona maendeleo ya makazi Urambo, nyumba zimebadilika na mambo mengine mengine, maduka mabarabarani, mambo mengi tu. Urambo oye! Urambo kwa maendeleo. Lakini vile vile Bashe huyu amejitahidi kupandisha bei ya tumbaku. Miaka ile wakati tunaingia, bei ya tumbaku ilikuwa ni $1 kwa tani. Sasa ni $2.5 kwa tani. Kwa hiyo tumbaku imepanda bei yake kwa 120%.
Ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi.
Urais CCM.
Jana ulikuwa unaenda na kampeni sako kwa bako.
Nilikuwa na sako kwa bako. Na uzuri ni kwamba ni maeneo ambayo nayajua vyede. Tumekuwa tukizungumza hapa na Watanzania wenzetu kwamba babu zetu kule vijijini mara hii wanashika dola wanaolima tumbaku. Na kuna baadhi ya maeneo Mwakapotela unayajua vizuri sana. Ukanda ule wa Tabora umekwenda wakati unashughulika na Chacha huko, mnakimbizana porini huko.
Sana.
Wanashika dola. Yeah, sasa hizi fedha anazokwambia Mheshimiwa Rais kwamba mwaka wa kwanza dola milioni 11, mwaka uliofuata wakulima wakapata dola milioni 50. Kwa hivyo angalia hiyo gepu namna ambavyo zao limekuwa likifanyeje, likipanda kadiri ya siku hadi siku. Wamezoea kushika hizo fedha kule. Kuna mtu mwingine anaweza kaoji kwamba wao wabibi kule kijijini wanafanyaje? Kinachofanyika Dorcas, si wewe labda ni dola milioni 1 ndio fedha yako baada ya kuuza mzigo wako, inaletwa kwako kama ilivyo.
Ndio.
Ikishafika kuna wale watu maalum kutoka kwenye vyama vya ushirika kwa ajili ya kumwambia mama ya hiki kiasi ni dola milioni 1 ambao tukiichange ni kwa ajili inakwenda kwenye hela ya Tanzania ambayo itakuwa ni kiasi fulani. Unaikamata kabisa. Baada ya hapo wanakusaidia kufanya mchakato wa kufanyaje, kuichange hiyo fedha, ndio wanakuwekea kwenye akaunti yako, inakuwa ni hela ya Tanzania. Kwa mwenye uwezo wa kwenda kuchange yeye mwenyewe anaichukua kama alivyo, lakini kwa babu zetu kule ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo ndio wanawasaidia na imewabadilishia maisha kiukweli. Mwakapotela alikuwa analia hapa na yale matanuri ya kukaushia, yale ndo gharama kwenye swala la tumbaku, yani yale ndo huwa yanawakosti sana wakulima. Kwa hiyo sasa asipopata hela yake mapema, msimu unaofuata analima tena kwa hasara, kwa sababu ile stock iliyopita anaiuza ikiwa imeharibika haribika. Sababu ile mzigo ukishatoka hautaki tena kulalala ovyo, inabidi uende ufanyeje, ukaushwe moja kwa moja tayari kwa kuweza kuchukuliwa. Wachache wamebaki na hizo changamoto Mwakapotela nadhani. Na alikiri mheshimiwa na mgombea urais eneo hilo kwamba kuna watu ambao bado wanadai fedha zao na kaahidi zinakwenda kulipwa kwa 100% kwa sababu tayari hilo lilishaletwa kwenye meza yake na ameshatoa maelekezo ya nini cha kufanyika. Lakini pamoja na kwamba wanadai, ilivyokwenda utaratibu wa ruzuku ya mbolea pamoja na pembejeo za kilimo, wale hao hao wanaodai hawakurudi nyuma Mwakapotela, walienda kulima kigumu, wakapandisha tena kilimo hiko cha tumbaku. Msimu huu wameshuti, wamevuna vibaya mno, pamoja na kwamba wanadai. Na ndio maana hata mheshimiwa mgombea akaona ile huruma, sasa hebu hao watu hebu tuwalipe hela yao. Umeona, wameitumia vizuri sana ile ruzuku. Sasa ameahidi pia pamoja na kwamba watalipwa, wataendelea kuona namna gani wanasaidia hasa kwenye teknolojia ya kisasa ya kilimo. Hii pia umekuwa ukilalamikia wewe bwana.
Sana. Sana.
Teknolojia ya kisasa kwenye kilimo, tusilime kilimo cha mazoea.
Si mkulima huyo, mkulima mwenyewe.
Ni muhimu zaidi.
Mkulima mwenyewe ambaye mpaka leo hela yake hajalipwa.
Mimi kuna siku nilienda kuangalia mchakato wa kulima tumbaku. Ya bana ni shughuli.
Shughuli nzito sana.
Nikapeleka kwenye kukausha tumbaku. Nimerudi jioni napata maziwa. Mtu kaniambia Mwakapotela ameshaanza kuvuta bangi. Nikamwambia, hey, vipi? Mbona macho hayo vipi namna gani hayo?
Ukamwambia nilitoka kukausha tumbaku.
Nikamwambia bana hivi mambo ya shughuli za kila siku ya kukausha tumbaku.
Na nguo harufu
Yaani mimi nikaona kile macho yangu.
Sasa huwezi jua, aliona vyote, alisikia harufu na macho akaona.
Unajua harufu ya tumbaku, unajua hii ni harufu ya tumbaku.
ya tumbaku na haiumizi hivyo.
Sasa harufu ya bangi mimi sijui. Sasa sijui Yeye ana utaalamu gani wa kuangalia machoni kwangu? Akamwambia, "Ah, hayo macho vipi? Wewe umetoka kuvuna ngapi? Kwani vipi? Anambia nimetoka kwenye mchakato ya tumbaku. Wakulima wa tumbaku,
Mm.
mchakato wa kuanzia kulima mpaka kwenye kukausha kupata ile tumbaku kwa kweli ni kazi kubwa sana sana.
Mm.
Umeona eh?
Na moja jambo na tushazungumzia hapa kuhusiana na swala zima la malipo kwa wakati kwa hawa
Yeah. Wakulima.
wakulima. Na bahati nzuri serikali imekuwa ikitoa ruzuku sana kwenye pembejeo za kilimo, ila
Mm.
Mm.
light kama ingekuwa itoe ruzuku, wakulima msimu huu wangetulia wasubiri mpaka na malipo yao.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ni mchakato Dorcas, ni mchakato sana.
Ni sana. Sijaona, sijashuhudia, lakini nishawahi kusikia.
Nitakupeleka siku moja Kaliua huko.
Eti
Mm.
Ndugu zangu wa Igombe huko najua wanafahamu. Nitakupeleka huko.
Kwanza unatakiwa uwe na nyumba pale pale kwenye shamba, chumba kimoja tu au vyumba viwili, kwa sababu
Sio mchezo.
eh,
mkulima hataki kutoka aende mbali.
sasa mimi sinaenda kuona tu.
Yaani utaona shughuli yake.
Nakumbuka pia
Kwa hiyo watu wa Urambo wameguswa.
Hao wameguswa.
mgombea urais huyo kupitia Chama cha Mapinduzi ni muumini wa masuala ya teknolojia. Wakati anamwapisha mkuu wa mkoa Paul Chacha, alimpa kazi ya kufanya. Akamwambia unapaswa kwenda kuangalia kutafuta teknolojia ambayo itakuwa rafiki kwa ajili ya kukaushia nini tumbaku.
Mm.
Hilo swala nakumbuka sana.
Rafiki kwa mazingira na rafiki kwa binadamu.
Kwa sababu sana, kwa sababu tumbaku ukaushaji wake unatumia kuni.
Mm.
Kuna maana ukiangalia ukienda kule Igombe kule wanakata miti sana,
Mm. Kwa hiyo unakuta wanakata miti sana.
Mm.
umeona. Kwa hiyo Mheshimiwa wakati huo anamwapisha mkuu wa mkoa alimpa maelekezo, alishayajua haya kwamba nenda katafute teknolojia, tafuta uwezavyo upeleke
Mm, mm,
Kwa wakulima wakausha tumbaku.
kwa wakulima kwa ajili ya kukausha, kwa sababu unaweza kwa kila wilaya ukapeleka labda kiwanda kidogo tu cha kukausha,
Mm. Mm.
mm, mm.
wakulima wakawa wanapeleka pale mizigo yao, wanakausha, teknolojia inatoka hiyo
Kabisa.
Mm. Na kuna teknolojia unaikumbuka ilikuja ile ya jua, inatumia tu nishati ya jua, inaakisi ule umeme,
namna
Mm,
ndio wanakausha kule.
wakulima wanakausha.
Kwa hiyo mambo yanawezekana.
Sasa hiyo ilikuwa ni 9, 10, tenki la maji la lita milioni 1 linawekwa hapo kwa ajili ya kuhudumia wananchi wa maeneo hayo.
mm, mm.
Unajua kwa kule kuna kwa watu wa vijijini wanafahamu yale matenki yale yanatengenezwa kwa zege, linaenda hewani, sasa linakuja kubwa zaidi kwa ajili ya kuwahudumia.
Sawa,
Mm. Basi
Sasa tuelekee kule Dodoma. Dodoma huku Dodoma huku tunaambiwa Mpina sasa kugombea urais.
tukale zabibu. Ehe. Hey.
mambo yameanza kuchangamka.
Mambo yameanza kuchangamka. Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu Dodoma imeamuru Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kutoa fursa kwa mgombea urais kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Luhaga Mpina kurudisha fomu na mchakato wa kupokea uendelee pale ulipoishia Agosti 27 mwaka huu.
Mm.
Uamuzi huu ulitolewa jana mahakamani hapo na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Abdi Kagomba, Jaji Evaristo Longopa na Jaji John Kahyoza lilipopelekwa kwa ajili ya hukumu. Katika kesi hiyo, walalamikaji ni bodi ya wadhamini waliosajiliwa wa ACT Wazalendo na wa pili ni Mpina dhidi ya INEC na mwanasheria mkuu wa serikali. Msingi wa kesi hiyo ilidaiwa kuwa chama hicho kilichukua hatua kutokana na uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kubatilisha uteuzi wa Mpina na kuomba kuteuliwa na INEC kuwa mgombea urais wa chama hicho wa INEC na INEC kumzuia kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi aliyokabidhiwa awali kuijaza. Tumsikilize Mpina mwenyewe akizungumzia swala hili na kisha tutarejea.
Hakuna kanuni hata moja iliyokiukwa wala iliyovunjwa. Vyama vya siasa vilivyo vyote ikiwepo CCM, kuna miongozo ya uchaguzi upande wa chama na kuna mwongozo wa uchaguzi pale viongozi wanapogombea ngazi ya vyombo vya dola. CCM wana kanuni hizo mbili na zipo na zinafanya kazi, kwamba kama unagombea uongozi wa chama, labda mwenyekiti wa CCM wa wilaya, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, ni tofauti na huyu anayegombea nafasi ya udiwani, ubunge, urais. Vyama vimetofautisha kulingana na majukumu ya kila mmoja.
Kwamba wewe unayehamia leo hauwezi kuwa kiongozi wa chama kwa maana ya kuwa mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa mkoa au mjumbe wa au cheo kingine kwenye ndani ya chama. Lakini kwenye dola wanajua majukumu ya dola, kwamba anaweza huyu akaamua leo akaingia na akateuliwa. Na kwenye chama changu cha ACT Wazalendo kanuni ya uchaguzi ipo ya ujumla inayoonyesha uchaguzi wa vyombo vya dola na uchaguzi wa vyama. Na humo ndani imeeleza kwamba uchaguzi wa ndani ya serikali utaendeshwa kwa mwongozo wa utakaokuwa umeidhinishwa na kamati kuu. Mwongozo huo upo, na kwenye barua nilijiridhisha, msajili alipelekewa mwongozo wetu wa ACT Wazalendo ambao swala la muda sio takwa na halipo. Sasa huyo msajili alijielekezaje mpaka anaandika mpaka na barua, kwanza akiwa hajaniita kuniuliza, ambao ni haki yangu, kwa sababu ninayeambiwa ni mimi kwamba niliteuliwa kimakosa, kwamba nimevunja kanuni, nimevunja katiba. Nini kilichomshinda yeye? Ni taasisi ya serikali, taasisi inayotegemewa kutenda haki kwa watu wote. Tungempelekea hizo kanuni zote mbili akaenda kuziona, na nadhani angeweza kufanya uamuzi, asingeweza kufanya uamuzi ambao alikuwa ameufanya.
Kwa hiyo tumuite mgombea urais wa ACT.
Bado si INEC sasa ndo wameambiwa, kwa hiyo INEC ndo
Atakwenda katibu mkuu wa ACT kwa mujibu wake yeye.
ndio. Sasa mpaka hapo tutakapoisikia INEC leo. Leo ni muhimu sana kwa
Kama anasema wakati namsikiliza Mpina nimeona kitu kimoja ndugu zangu, kwamba sisi wananchi kuna vitu ambavyo kimsingi tunatakiwa tuwe tunavifahamu hata kwa udogo tu juu juu. Vinapokuwa vinatafsiriwa kwenye masikio yetu na macho yetu tu tunaelewa anamaanisha nini. Umeona hizi kanuni anazozizungumza, ukianza kumsikiza mwanzo inawezekana usimuelewe kabisa, lakini pale mwishoni wakati anazungumza anakueleza kuna kanuni ambayo inajiweka wazi ambayo hailimiti muda wa mtu kugombea hiyo nafasi ya urais kwenye chama cha siasa. Anasema kanuni ipo na anamshangaa msajili wa vyama kwamba alitumia kanuni gani, na pengine inawezekana ndo hiyo ambayo imesababisha mahakama ifanye maamuzi hayo. Sasa anarudi kwenye rais, wacha tusubiri. Nadhani mpaka wiki ijayo tutakuwa tushafahamu.
Kesho hata leo tu. Si siku ya kazi leo.
Unajua kikubwa ni kwamba ndio maana tunasema mahakama inatusaidia kutafsiri nini?
Sheria.
Sheria.
Tafsiri sheria na kutoa maamuzi sahihi na kutoa haki.
Na kutoa maamuzi sahihi na kutoa haki. Umenipata vizuri? Kwa hiyo huwa inapima mizani. Unaona zile ndevu za mahakama? Inapima mizani. Hii inakaa, inakaaje? Inaenda hivi, inaenda hivi, mwisho siku inakaa hapa. Alafu mahakama inafanyaje? Inatoa maamuzi.
Inaamua.
Kwa hiyo humu ndani yake kuna kanuni, kuna sheria na lazima pia iangaliwe katiba yenyewe ya ACT Wazalendo inasema kitu gani ambayo imewasilishwa kwa msajili wa hazina. Kwa hiyo pale ambapo panakuwa pana mapungufu yalitokea hapa, mahakama inafanyaje? Inatoa maamuzi. Si tuko hapo eh? Kwa hiyo kubwa zaidi atakapoenda kule INEC, tusubiri atakapokabidhiwa sasa form ndo tayari. Sasa na
Kuirejesha.
Kuirejesha haikupokelewa.
kuirejesha. Sasa alikuwa amechukua, haikupokelewa, aenda
Alichukua haikupokelewa.
Haikupokelewa.
kuirejesha. Ehe, ndio tunasubiri sasa hapo. Alishachukua. Kwa hiyo itakapopokelewa pale pap, unajua tayari.
Sema
Sasa sijui kuna zile saa 24 wanabandikaga tena au ndio mchakato ushaishia hapo tena?
Yani sasa leo ndo kazi yetu sasa wanahabari kudadisi sasa inakuwaje.
Kuna disi sasa.
Yani ndo utajua sasa baada ya hapa kwanza INEC wenyewe watasema nini na sasa mchakato utaendaje, umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu tayari tuko katikati ya tumesha nini, kampeni zimeshaanza. Kwa hiyo tutajua wanaanzia wapi sasa kwenda wapi. Ni leo yote hayo tutabainika.
Yule mwanachama.
Sababu jana hata maamuzi hayo yametoka late sana.
Okay, sawa sawa. Yule mwanachama alileta pingamizi yuko wapi?
Alizungumza baada ya hukumu.
Ulimsikia?
Sikumsikia lakini alitoa neno.
Alitoa neno mpaka tumsikie basi.
Yeah, tutamsikia.
Nikumbushe kidogo eh.
Yeah.
Sasa uamuzi wa kumpitisha Luhaga Mpina ulifikiwa na halmashauri kuu ya ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam, ambaye ilipendekeza majina mawili, Aaron Kalikawe kama nakumbuka vizuri na Luhaga Mpina. Nakumbusha kidogo eh. Majina hayo yalipendekezwa, yaliwasilishwa kwenye mkutano mkuu wa taifa kwa ajili ya kupigiwa kura, ambapo katika mkutano huo Mpina alichaguliwa kwa kishindo kwa kupata kura 559 sawa na asilimia 92.3 ya kura zote 610 zilizopigwa. Situko hapo. Na kukumbusha mchakato ule wa halmashauri kuu na mkutano mkuu namna ulivyokuwa na ushindi wake Luhaga Mpina kwenye Chama cha ACT Wazalendo ulikuwa wa aina gani?
Namna ulivyokwenda.
Mm.
Sawa.
Mm.
Na ndugu zangu, mimi nisiwadanganye, jana baada ya kuona hii taarifa nikasema kama mchakato utaisha na mwisho wa siku aina kitasema ameruhusiwa kufanya aanze kampeni, naona uchaguzi mgumu sana pia hata kwa CCM.
Kwa maana
Mpina si ana fan base yake nchi nzima na watu wanafahamu shughuli yake. Kwa hiyo ni lazima kutakuwa na kuna kazi ya kufanya kwa vyama vingine kuhakikisha kwamba hapati makula ya kutosha.
Ni ukweli kwamba kwenye ukubwa wa vyama tunafahamu kuna chama ambacho kimeshika dola ambacho ni Chama cha Mapinduzi.